Fikra zako zilivyo,
The way you are thinking,
namna yako ya kufikiri inakutambulisha wewe,
the way you are thinking can signify yourself.
inakutambulisha wa aina gani,
It signifies how you are
bila kujali mazingira uliyopo,
without,
bila kujali mahali ulipo,
with no measuring the environment,
bila kujali hatua ulizopo,
without looking on the step you have.
lakini fikra zako
Your thinking capacity
zinatambulisha vile unatizamia,
can signify the way you focus, what you want,
vile unashinda au vile unashindwa.
or the way you fail.
Bwana Yesu Kristo apewe sifa.
Praise the Lord Jesus Christ.
Kwa hiyo mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu,
So, child of God,
viwango vyako vya kufikiri
your level of thinking capacity
vinakutambulisha wewe,
can introduce you,
vinakuelezea wewe.
can express you. Do not sleep today. Today, don't sleep.
Sema amen.
Say amen.
Vile wewe ulivyo, vile unatizama vitu, vile unaona vitu, ndivyo wewe unatizama,
The way you are, the way you are looking on things, the way you are defining things, is the way people can look at you.
ndivyo wewe unatambulishwa.
Is the way people can understand you.
Si kama naongea na mtu mmoja, haleluya.
I don't know when I'm talking to somebody here.
Mnanielewa kidogo?
Do you understand me?
Yaani yale wewe unayoyafikiri, uwezo wako wa kufikiri
Those things you are thinking about, your thinking capability can explain your life at all.
unaelezea namna yako ya kawaida.
Listen,
Mtu
somebody
haangaliwi tu vile anatenda.
cannot be in.